Mei 14, 2024, kutoka hapa katika kijiji cha Lamadi kilichopo kata ya Lamadi wilaya ya Busega mkoa wa Simiyu, ni mkuu wa mkoa wa Simiyu akiwa na kamati yake ya ulinzi na usalama, ambapo wameweza kutembelea kaya ambazo zimeweza kuzingirwa na maji kutoka ziwa Victoria baada ya ziwa hili kujaa. Mkuu wa mkoa baada ya kufika katika eneo hili ameweza kutembelea nyumba zote ambazo zimezingirwa na maji na kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao wameweza kuathirika na janga hili.
Tunahangaika mno.
Mnahangaika mno. Sasa mimi leo nimekuja kuwapeni tu salamu za Mheshimiwa Rais. Nimekuja kuwaletea chakula kwa sababu na nyie mnahitaji chakula pia. Kwa hiyo tumekusanya chakula na mbunge na serikali ya mkoa na Mheshimiwa Rais, tumeamua kuwaletea chakula kidogo. Wakati huo tunasubiri misaada mingine kutoka serikalini. Lakini kikubwa tu katika kipindi hiki ni waombe sana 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 kwa wale ambao wamezingirwa na maji na wanaona maji hayatarudi leo hata kesho. Watoto wetu pia tuangalie afya zao, iko ndio jambo muhimu.
Tunapata shida watoto kwenda shule paka mbebe mgongoni mvushe watoto.
Ndiyo.
Na yale maji ni machafu, yana asili yanatoka chooni.
Ndiyo.
Tukapata madhara makubwa mbeleni bila kujijua. Sasa tunaomba mtusaidie. Ipokuwa sisi ni wapangaji tunateseka sana kwa hali kama hii.
Na mnapanga kwa mwezi shilingi ngapi?
Kwa mwezi 30,000.
Na hii hali ilishawahi kuwakuta mwanzoni?
Mwanzo ilikuwepo, ikaenda yakarudi, yakaenda, ikakaa tena siku nyingi.
Umeanza kupanga miaka mingapi ambayo hii hali inajirudia au
Hii hali na kwa sababu kwa mimi hapa na hii ni hali ya kwanza, lakini kwa wengine wanasema huko nyuma ni hali kama ya tatu sasa hivi.
Ndio. Kama hali ya tatu. Okay.
Baada ya mkuu wa mkoa pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama mkoa kuweza kutembelea maeneo yote ambayo yamezingirwa na maji katika eneo hili la kijiji cha Lamadi, hatimaye wameweza kuongea na wananchi na kutoa chakula cha msaada kwa ajili ya wananchi hawa. Mkuu wa mkoa ameeleza kuwa chakula hiki kimeweza kutolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Leo nimekuja kuwapeni pole na hizi salamu ni za Mheshimiwa Rais, na haya ninayoyasema nimeyasema kama alivyoniagiza Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mpokee salamu na pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameniambia anawapendeni sana na yuko pamoja nanyi, na ameniambia hakuna mwanalamadi atakayekosa chakula, atakayekosa malazi katika uongozi wake. Mheshimiwa Rais tulivyomwambia, serikali ya mkoa na wilaya ametuagiza tutafute chakula. Mimi nimeleta tani 10 ya unga hapa. Lakini nichukue nafasi hiyo kumshukuru sana Mneki, na yeye amechangia tani 1.5 pamoja na kamati ya siasa ya mkoa. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa DC na nikuagize, hakikisha chakula hiki ambacho tunakuja kukigawa leo kinaenda kulenga wananchi ambao wameathirika peke yake, 490 zile kaya na wananchi zaidi ya 2100.
Nitoe wito kwa wananchi kwanza kutoendelea kujenga pembezoni mwa Ziwa Victoria. Tulipopita kule, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeona kuna nyumba ndo kwanza zinachepua, zinaanza kujengwa. Tuwaombe wale wote wanaojenga, maji yakitoka msiendeleze ujenzi. Lakini la pili, tutapokuja na timu yangu ya wataalamu kuomba maji tupitishe kwenye maeneo fulani, Mheshimiwa Diwani, serikali haiendi kutoa fidia. Na sidhani kama tutakuwa na fidia ya kutosha kuwalipa watu wote. Tunaomba kwa hiari yenu tupishe, Mheshimiwa Mwenyekiti na diwani huko hapa, tupishe mkondo wa maji ili mitaro tupitishe mitaro kwa ajili ya kupeleka maji kwenye mto Lamadi na Ziwa Victoria. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuombe wewe kama mkuu wetu na bosi wetu kwamba unaweza kuwapigia viongozi wetu tupate bajeti kwa ajili ya kuusafisha mto Lamadi. Umezidiwa na mataka mengi, umezidiwa na magugu mengi. Tunaamini tutapousafisha tutakuwa tumetatua sehemu ya changamoto ya mafuriko haya na maji kurudi kwa wananchi. Kamati yangu itasimamia ugawaji kwa wale walengwa, na naomba wananchi leo muelewe, sio kila mtu atapewa, maana sasa hivi wameshaanza pia kutoka watu pembezoni wakuja huku wanasema nao ni sehemu ya hawa. Tumesha fanya upembuzi na tumeshapita kwenye makaya tukaona ni wakina nani hasa waliathirika, tunawajua.
Napenda kushukuru sana katika wilaya yetu ya Busega na mkoa mzima wa Simiyu kwa kutupatia chakula hiki.
Kwa hiyo katika chakula hiki mimi nimekuwa ni mmojawapo ambaye nitapata chakula japokuwa sijakipata kukishika mkononi, lakini naamini kwamba nitakipata.
Asante kabisa kunipa chakula Saida. Nalikuwa nahangaika na kwenye maji, nakuwa nalala njaa, tunalala tunahangaika. Asante kabisa kunipatia chakula.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.